Mwana ukuu wa Mwafrika, bado tupo Afrika, na Afrika yenyewe huwezi ukaiongelea Afrika kwa sasa bila kumwongelea Ibrahim Traore ambaye amekuwa ni nuru ya Afrika, kuona yale ambayo tulikuwa tunaaminishwa na viongozi wengi wa Afrika kuwa hayawezekani. Ndio maana huyu waga tunamuita Simba wa Afrika. Ni kijana mdogo sana, miaka 36, lakini amefanya mambo makubwa kuliko ambayo hata kuna wazee wana zaidi ya miaka 60, 70, wengine mpaka 90 ambao ni viongozi wa Afrika bado wapo mpaka leo, lakini mambo haya hawajaweza kuyafanya, isipokuwa yamewezekana kwa kijana mdogo sana Ibrahim Traore ambaye ni blueprint ya Thomas Isidore Noel Sankara, blueprint ya kina John Joseph Magufuli na wakina Colonel Muammar Gaddafi, bila kusahau Nkrumah. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi hapa. Na leo moja kwa moja ni kuwa Ibrahim Traore amempongeza rais mteule wa Ghana ambaye ni John Dramani Mahama. John Dramani Mahama ambaye ameshinda tena uchaguzi wa taifa la Ghana kama rais, na siku hivi za karibuni ataenda kuapishwa kama rais mpya wa Ghana. Lakini John Mahama amekuwa kwenye serikali ya Ghana. Tunakumbuka kuanzia 2009 ambapo alikuwa ni makamu wa rais wa aliyekuwa rais wa Ghana John Atta Mills, ambapo 2012 John Atta Mills alifariki na hivyo kumpa nafasi ya John Dramani Mahama kuwa rais wa taifa la Ghana. Mpaka hapo sasa ilipokuja huku karibia nafikiri 2016 na ngapi huku, ambapo alikuja akaingia huyu ambaye ndo anaachia madaraka kwa sasa, ambaye sio mwingine ni Nana Akufo-Addo. Lakini katika kitu ambacho imebidi Ibrahim Traore ampongeze huyu John Dramani Mahama katika kuwa rais ni kwa sababu ya misimamo yake, na misimamo ambayo nitakuambia kwanza ni nini alichokiongea. Lakini tunakumbuka zaidi baada ya utawala wa kijeshi hususan Burkina Faso, maana ndo imeenda kweli. Lakini katika haya mataifa matatu ya Sahel, taifa ambalo lilianza kwa kupinduliwa lilikuwa ni Mali kwa Assimi Goita, ila isipokuwa kwa Ibrahim Traore zile progress ambazo anazifanya kwa haraka sana, ule mchakato wa maendeleo ambao umekuwa kwa haraka sana, ndio maana unakuta dunia nzima inamwangalia Ibrahim Traore. Kwa nikimwongelea Ibrahim Traore, jua anaongelea umoja wa Sahel wa kijeshi, umoja wa Sahel wa kijeshi. Sasa kwa haya yanayoendelea, tunakumbuka Rais Nana Akufo-Addo mjini Marekani aliwaambia Wamarekani kuwa hafurahishwi kabisa na vile Ibrahim Traore anavyofanya, hafurahishwi kabisa na huu utawala wa kupinduliwa pinduliwa kijeshi. Kwa maana yake alikuwa anawaambia Wamarekani ikibidi wasaidie kuja kumuondoa Ibrahim Traore. Ndo akili za sisi wa Afrika hizi. Takumbuka hata kipindi fulani ambapo taifa hili la Senegal, nadhani alikuwa ni huyu Faye huyu, alikuwa anamwambia rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuwa wanaiomba NATO ije isaidie kudili na makundi ya kigaidi yanayosumbua ukanda huu wa Afrika Magharibi. Mpaka nikajiuliza, huyu Faye amesahau NATO ndio waliongoza kikosi chao kuja kumng'oa Colonel Muammar Gaddafi, na baada ya Gaddafi kuondoka Libya sasa limegeuka lango la wanyang'anyi na pamegeuka pale kuwa ni kiwanda cha kupika makundi ya magaidi. Kwa haya yote ni ambayo Nana Akufo-Addo alikuwa amewaambia Wamarekani. Lakini hii imekuwa tofauti na kwa John Dramani Mahama ambaye kwa sasa ndiye rais mteule wa Ghana. Anasubiri siku chache tu kuapishwa basi aendelee kuwa ofisini. Lakini huyu mwamba, ni nini kilichomsababisha Ibrahim Traore ampongeze, aandike ujumbe wa kumpongeza kwa kuwa amechaguliwa kuwa rais, na amesema anategemea tutafanya kazi pamoja? Na kuna mambo ambayo pia John Dramani Mahama ambaye ni rais mteule wa Ghana ameyaongea kuhusiana na kushirikiana na Burkina Faso. Haya nitakuja kukuambia, lakini leo nataka nikuambie kitu kimojawapo ambacho huyu John Dramani Mahama kipindi akiwa rais wa Ghana, kitu alichokuwa amekiongea kwenye Umoja wa Mataifa ilikuwa ni spichi moja nzuri sana, spichi moja ya kizalendo ambayo alikuwa ameiongea, na maneno yake yalikuwa maneno ya busara sana, kwa sababu alisema hivi: Kile ambacho Afrika inahitaji sio msaada wa maendeleo kutoka kwa nchi zilizoendelea, lakini nafasi ya haki ya kufanya biashara na mataifa mengine duniani. Hii ilikuwa 2016 kwenye baraza la Umoja wa Mataifa. Rais huyo aliyekuwa rais huyo wa Ghana huyu sasa ambaye kwa sasa tena ni Rais John Mahama aliwaambia viongozi wa kimataifa kwamba wanapaswa kujifunza jambo moja au mawili kutoka kwa mfalme wa pop Michael Jackson na hatimaye kugeuza wimbo wake wa Heal the World, ya uponya ulimwengu, kuwa ukweli. Mahama ambaye amewania na sasa ameshinda, aliongea masaibu ya wahamiaji wa Kiafrika hadi kuongezeka kwa chuki ya wageni duniani kote na viongozi wa kanda wanaong'ang'ania madaraka. Lakini baada ya kuzaliwa mwaka huo huo wa marehemu huyu Jackson mwaka wa 1957, Mahama hakuweza kupinga mwito wa sauti kwa mkutano wa kila mwaka wa viongozi wa dunia ambao wametumia wiki kuhangaika kutoka kwenye mgogoro mmoja hadi mwingine. Anasema hivi, maneno ya wimbo wake wa mwaka 1991 wa Heal the World yanaendelea kujirudia kutoka kaburini mwake. Ni matakwa yangu kwamba historia itarekodiwa wakati wetu hapa katika ukumbi huu kama wimbo ambao alitoa ukweli wa wimbo wa Michael Jackson kuponya ulimwengu, kuifanya dunia kuwa mahali pazuri zaidi kwako na kwangu, to make a world a better place for me and for you, ndo lyrics za wimbo huo zinavyoongea. Na akiukumbusha ulimwengu kuwa kuanguka kwa ukuta wa Berlin kumefungua enzi mpya ya utandawazi, biashara na mwingiliano. Mahama alisikitika kuwa wakimbizi wanaojaribu kujitengenezea maisha bora wanafanywa kuwa mbuzi wa kafara. Alieleza safari ya kusikitisha kwa vijana wa Afrika Magharibi wanaotafuta maisha bora baada ya kuchukua safari ya kifo katika jangwa na maeneo ya vita ya bara hili na kupanda boti zilizojaa hadi Ulaya na kuwekwa katika vituo au zile kambi za wakimbizi au vizuizini. Na kitendawili cha ulimwengu wetu kwamba karibu miaka 30 baada ya Rais Ronald Reagan kutoa wito wa ukuta wa Berlin kubomolewa, kuta mpya zinachipuka kila mahali. Ghana ni mojawapo ya nchi zenye demokrasia imara zaidi barani Afrika, na wapiga kura wameikataa mara mbili serikali siku hiyo kuondoka madarakani kwenye uchaguzi. Mahama alisema si rahisi sana kwa mataifa makubwa kugeuza demokrasia, lakini baadhi ya viongozi wakubwa wa bara hilo wanaweza kufanya kazi kuwashawishi wale wanaong'ang'ania madaraka kuondoka madarakani ili kuepusha migogoro mipya. Mfumo wa rika unaofanya kazi ipasavyo unaweza kuzuia baadhi ya matatizo tunayokumbana nayo katika baadhi ya nchi za Kiafrika kutokana na nia ya kusalia ofisini kwa muda, alisema. Alisema Afrika haihitaji huruma yenu wala usaidizi wa maendeleo nje ya Afrika. Mahama wakati wa mjadala mkuu alisema Afrika inahitaji nafasi nzuri ya kufanya biashara na dunia nzima, na miongoni mwetu maendeleo kuelekea kuundwa kwa eneo huria la biashara barani CFTA ni ya kupongezwa na lazima yafuatiliwe haraka. Alisema kuinua biashara ya ndani ya Afrika pekee kutoka wastani mdogo wa asilimia 15 kutaunda fursa bora kwa vijana wa Afrika. Na hivi majuzi aliwaambia na watu wa Kiafrika au vijana wa Kiafrika wanaosafiri kwenda Ghana kupata visa wanapowasili, akasema hii itachochea biashara na uwekezaji ikiwa ingeigwa katika bara zima, alieleza. Katika hatua tofauti za maendeleo na maendeleo, na lina uwezo wa kuwa bara lijalo kwa kuongezeka. Demokrasia sio saizi moja inayofaa mfumo wote. Kosa la Afrika ni kwamba tunaonekana kama kitengo tu hivi kimoja na kuchukuliwa hivyo bila kuzingatia kwamba sisi ni bara zima lenye matarajio, tamaduni, demokrasia na maendeleo tofauti ya kiuchumi. Ghana ni sehemu ya hadithi ya mafanikio ya Afrika kama mfano wa demokrasia au mnara wa demokrasia katika eneo hilo. Alisema akielezea kwamba tangu kupitishwa kwa katiba ya mwaka 1992, chaguzi mfululizo na nguvu mara kwa mara hubadilika kati ya siasa pinzani, vikosi na sifa za kidemokrasia za Ghana. Okay, na haya ndio mambo ambayo aliyaongea, lakini kitu kimoja zaidi alisema pia ameidhinisha Ametia saini hati ya uidhinishaji wa makubaliano ya Paris kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa na atakuwa sehemu ya tukio hilo la kuweka hati ya Ghana kwa UN. Ingawa Afrika inachukua karibu theluthi moja ya wanachama wa Umoja wa Mataifa na karibu theluthi mbili ya kazi za Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, inasalia kuwa na uwakilishi mdogo katika kitengo cha kudumu na kisicho cha kudumu cha baraza hilo, akisema akiita mageuzi ya usawa. Haya ndiyo mambo sasa yaliyomfanya naye Ibrahim mwana wa Traore kuweza basi kufanya nini? Kuweza kumpongeza kwa sababu ni mtu ambaye ameonyesha nia. Sasa wazungu wana usemi mmoja wanasema, acts speaks louder than words, kwa maana kuwa matendo au vitendo vinazungumza zaidi kuliko maneno. Maneno ya wanasiasa ni mengi, lakini sasa tunasubiri, je, haya maneno yake anayoyaongea yataambatana na vitendo? Ndilo tunalolisubiri. Lakini mwanzo huu amesema kuwa yuko tayari kushirikiana na taifa la Burkina Faso pamoja na umoja ule wa Sahel. Kumbuke Ghana ni mojawapo ya nchi ambazo zinaunda umoja wa ECOWAS, ambapo huu umoja wa ECOWAS umekuwa siku nyingi ukijiandaa kwenda kutaka kuivamia AES au umoja wa Sahel, hizi nchi tatu, Mali, Ghana, Mali, Niger na Burkina Faso. Kwa hiyo Ghana na yenyewe ilikuwemo chini ya mtawala huyu ambaye sasa Nana Akufo-Addo, na tunakumbuka Nigeria ambao waliambiwa na Mfaransa kuwa nendeni mkawavamie, kwa sababu kwanza ECOWAS waliiwekea vikwazo Niger. Angalia Afrika namna ilivyo, mambo ya Afrika haya. Yaani tunawekeana vikwazo kwa maslahi ya watu wengine. Yaani kule tunaonekana kama ni mbwa wasiokuwa na akili. Okay, achana na mbwa, mbwa angalau ana akili yake. Tunaonekana kama nguruwe ambaye hana akili yoyote ile. Ndivyo tunavyoonekana. Yaani inakuwaje huu umoja wa ECOWAS ni nchi za Kiafrika? Hawa na wao ni Waafrika wenzao ambao wamesema no, sisi ukoloni, sisi utumwa, sisi kunyonywa tumekataa, hatutaki kuendelea kunyonywa, tunajiondoa mikononi mwa nani? Mwa Mfaransa. Baada Mfaransa huyu anawatumia hawa Waafrika wengine kuiwekea vikwazo Niger na kuwaambia nendeni mkaivamie huo umoja wa Sahel. Na ndio maana ikabidi hawa jamaa waunde umoja wa kijeshi wa Sahel, jambo ambalo hata rais wa Guinea yule Colonel Mamadi Doumbouya alisema na mimi wakija kuwavamia na mimi niko hapo. Kwa sababu imekuwaje tunavamiana? Kwa sababu tu Mfaransa ameagiza. Haya ndiyo mambo ambayo sasa tunakumbuka wakati wanajiandaa ili waende wakaivamie Niger kumrudisha Mohamed Bazoum, huyu aliyepinduliwa na Abdourahamane Tchiani. Tunakumbuka mfalme wa Ghana, ukiachana na rais kwa sababu kuna mfalme pale wa Ghana, alisema sio utaratibu wetu sisi wa Afrika kupigana kwa Waafrika wenyewe, huo sio utaratibu wetu. Alipokataza vile ndio kidogo likarudisha spidi nyuma. Sasa tunamtegemea John Dramani Mahama kuwa huyu atakuwa ni mtu mwelewa na ni mkombozi ambaye hataruhusu ujinga wa namna hiyo. Asanteni sana wanaokua Mwafrika kuendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki.